Adela,
Hati yenye shaka.
Maana yake ni nini?
watu hawajaelewa.
Au hati mbaya.
Natamani nijue.
Yes, nitakuelewesha.
Hebu tuelezee hiyo hati.
Moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikaipa halmashauri hati ya mbaya au hati yenye mashaka, cha kwanza ni pamoja na kwanza kutotimiza, kutofikia lengo. Kwa mfano,
Target.
Targets.
yes, mmepanga target kwamba makusanyo yenu ya ndani labda yatakuwa ni bilioni 3, lakini inaonekana mpaka mnamaliza mwaka mmefika milioni 900 au bilioni 1 na milioni 200, yani ile kutofikia lengo.
Malengo.
Malengo.
Lakini cha pili, kuwa na malipo ambayo hayana support document. Umeelewa vizuri?
Vithibitisho.
Yes, kwamba kuna watu wamelipwa lakini hawaionyeshi udhibitisho wa namna ambapo yalivyofanyika, mlolongo ulivyokuwaje na malipo hayana risiti, risiti hakuna na vitu kama hivyo.
Malipo yalifanyika.
Hivyo vitu vyote wale watu wakija wakaguzi wale wanakagua, wanaviorodhesha, baadaye vinakuja vinawatengenezeni yes au hati mbaya.
Hati yenye mashaka au hati mbaya?
Kwa mfano kutofikia lengo kabisa, hiyo inakuwa ni hati mbaya kabisa. Kwa mfano mimi nakumbuka tulivyokuwa halmashauri ya manispaa Kigoma Ujiji, tulipata hati chafu tunasema. Sema sisi tunataka hati chafu.
Na ulikuwemo humo.
Tulikuwemo humo mara miaka 3 mfululizo. Sasa nitakuelewesha.
Sawa sawa.
Mimi ni diwani.
Kweli.
Sawa.
Ndio.
Wabadhirifu.
Mimi ni diwani.
Ndio.
Kinachoweza kazi ya diwani yeye ni kusimamia,
Ndio.
Okay.
unaongea, lakini kama watu unaowaambia hawafanyi vile ambavyo nyewe mnasema, mwisho wa siku sasa nitakuelewesha, utaelewa.
Nyinyi si ndio wasimamizi wa fedha? Ndio, elewa.
Tena kumbuka halmashauri yetu ilikuwa ni halmashauri ya upinzani.
Hiyo toki hiyo. Hiyo toki.
Twende tu, twende.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ndio.
Huwezi nitakapokuelezea utabakia mwenyewe na kilungulila.
Twende. Tuendelee.
Kwa hiyo sisi tulikuwa halmashauri ya ambayo ilikuwa inamilikiwa na upinzani, chama
Cha nini?
Ndio,
cha upinzani.
Ndio, sawa, sawa, haina shida.
ndio.
Unaenda kumlalamikia mkurugenzi kwenye mamlaka ambazo zimemteua ambao ni rais
Ndio.
Ndio.
ambaye ni chama tofauti na wewe.
Acha siasa, twende.
Takuelewesha sasa, wewe umetaka kuleta siasa.
Hapana siasa hapa.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Twende.
Uwe na roho ngumu.
Mimi nasema.
Inabidi uwe na roho ngumu kusikiliza haya.
Yaani mimi hoja yangu na nilichoshangaa ni wewe tumekaa
Tuendelee.
Roho yake ngumu.
hapa kumbe ushawahi kupata hati chafu.
Roho yake ngumu. Seki hawezi kuvumilia. Seki hawezi.
Ehe.
Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni kwamba kuna baadhi ya vitu mnaona kabisa kwamba hivi vitu vinaenda kutupa sisi hati chafu.
Hati chafu. Hati chafu.
Chafu.
Mkurugenzi, wakuu wa idara, tunaomba hili swala limwende mkalishughulikie. Lakini wanapita huku, wanazunguka huku mpaka wakaguzi wanakuja, hati chafu inatokea.
Hawafanyi.
Tukaazimia, angalia sasa tulivyokuwa.
Ndio.
Tukaazimia kumwazimia mkurugenzi wa halmashauri ang'oke.
Ang'oke. Kwa sababu amewaangusha.
Yes, ukimwazimia mkurugenzi, hiyo hoja unaipeleka wapi? Unaipeleka kwenye kwa mkuu wa mkoa.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Maelezo hayo yanaingia kwenye ripoti ya CAG pia, eh? Hayo ya kwenu kwamba tulifanya 1 2 3.
Yes, walikuja wenyewe, walikuja kuhoji kila madiwani wote. Umeelewa vizuri? Mnaazimia. Mkiazimia mnaenda kwa mkuu wa mkoa. Ukifika kwa mkuu wa mkoa, ina maana yeye ndio unajua mkuu wa mkoa ni kama rais wa mkoa.
Ndio, ndio.
Ikishafika pale ndo alete huku juu.
Ndio.
Ikiletwa huku juu ina jicho mnapigwa kijicho pembe, ni halmashauri ya nini? Ya upinzani. Mambo yanakuwa yananing'inia hivi.
Sasa
Kwa hiyo kumbe wanafanya walau angalau ili mng'oke.
Tulia mdogo wangu. Sasa kwa tulipata hati chafu mara 3 mfululizo. Ni huruma tu ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Lakini kikawaida ukipata hati chafu mara 3 mfululizo inatakiwa mshushwe daraja, kwa sababu kuna manispaa unashushwa unakuwa halmashauri ya mji.
Hiyo ndo mbaya sasa.
Yes, kwa sababu mkipandishwa kwenda
Na ukipata zaidi ya hapo tena unashushwa tena kwenda wapi?
Unapanda.
Chini, yani ukipata
wilaya, halmashauri ya wilaya.
wilaya baada ya mtangazaji.
baadaye
Sasa hapo hamna namna tena.
Hamna namna, unakuwa umebaki.
tangaza.
Menyu ya leo.